Omar kwanza, na yeye pia Nuri ni ya kwake. Karibu ili tuoke na Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu, shekhe wetu, mlezi wa roho zetu, Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Wambwana, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mzee wetu imamu mkuu wa msikiti wa Manyema Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi wa Jongo, nawe Mungu akuhifadhi. Kaka yetu Sheikh Abdallah bin Khamis Ulega, mbunge, waziri wa ujenzi, Sheikh Mziwanda, mjomba wangu Khalifa Sheikh Salim Londa, lakini mudiri wa Madrasatu Nur Sheikh Sultani Mirondo, kaka yangu sana, na mashekhe wote, walimu, maimamu, wanafunzi, wakina mama kule na madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, kazi yangu nimepewa kukushukuru, na nadhani hili sababu yake kuwa kubwa ni kuwa mimi pia ni mwana Nuri. Nuri hii asili yake ni Kisiju, na kule ndipo kilipokatikia kitovu cha mzee Alhadi Umar Kawambwa, naye ni mwalimu mwandamizi wa Madrasatu Nur. Umri wake kaumaliza hapa. Kabla ya kushukuru, nimemuuliza hapa Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda kwamba hii ni shughuli ya kwanza tumemkosa mzee wetu Bwana Muhammad bin Hassan wa Kitogo. Tulikuwa naye mwaka jana na huko naye alikuwa na nafasi kubwa, dauri yake ilikuwa kubwa sana katika mambo mengi, na nadhani yeye alikuwa ndio akifanya kazi kubwa kumsaidia mudiri Sheikh Mwirondo apate kufanya kazi zake kwa utuvu na utulivu. Najua dua tumeziomba kwa watu waliotangulia mbele ya haki, lakini kwa ruksa yako, kwa sababu hii ndio hadhara ya kwanza tunamkosa Sheikh Kitogo, naye alikuwa na dauri kubwa. Nakumbuka zaidi ya mara moja, na wananuri wanakumbuka, ilikuwa unapofikia msimu wa hadhara hii haachi kuwa akinitaabisha kwa kunituma na kuniambia, hasa baba yako kaniambia nije unipe mchango wa Nuri. Sheikh Mwirondo anajua. Basi ikitokea jambo lile, mimi tena darueshi huweza kuuza hata viatu nipate japo 10,000 nitoe. Sasa nadhani kwa ruksa yako angalau unayepata ikhlasi moja.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma awsil ilayhi thawaba dhalika. Amin ya rabbal alamin. Mufti, nimesimamishwa kuwashukuru, lakini aula bishukri ni wewe, na uniruhusu niseme jamani, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi pa kuweka ujumbe wake, ila hakuishia kwa mitume tu, yale majukumu hakuishia pale, na ndiyo kazi ya Qur'an. Hapa Mufti alikuwa ananiambia huwezi kuwa mwanachuoni kama huna nakla, na akatupa mfano
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
nakla. Sasa miongoni mwa nukuli tulizopata pale, Allahu ya'lamu haithu yajalu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi pa kuyaweka majukumu yake kwa watu. Mufti, Mwenyezi Mungu amejua yeye awe mufti. Mimi natembea Burundi, Rwanda, Malawi, Sheikh Rwanda ulikuwepo kufanya kazi kule tena ya dawa, Uganda, Kenya. Hii namna ya kukaa na mufti wa nchi mpaka saa 9 saa 8 za usiku viwanjani, tuseme ukweli jamani, sio jambo dogo, haipo, hamjawahi, hamtaona, huwezi kupata majukumu aliyokuwa nayo, daura aliyokuwa nayo, haja alizokuwa nazo. Jana tulikuwa naye kule juzi, yaani mtu anasimama katika mambo yake kuhakikisha kila mmoja afurahi. Jamani, hebu tusomeni Alam Nashrah moja kwa mzee huyu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Tuyafanyeni haya, tusingojee watu wakifa. Eti kesha kufa ndio alikuwa hivi alikuwa vile. La, tuwasifu, tuwaweke na ile anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu daraja zao. Ni kipindi kama hiki pia, naye tunamtia moyo huku mtoni pale, karudi jana usiku na kutwa leo kashinda ofisini, na kesho ataamka ofisini, hujui anakutana na mambo gani, na anakutana na mambo mengi mazuri, mabaya na fitina juu. Kichwa ni hicho hicho kimoja, lakini wazungu akina Sheikh Ulega anasema anaweza kusqueeze muda wake akachekecha, tukawa naye nuru, na kesho utamkuta pahala pengine. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sisi tunakushukuru na uendelee kutulea. Allahu yaalamu haithu yajalu risalata, Mungu anajua wapi pa kuyaweka majukumu yake. Mnashukuriwa wote. Mheshimiwa Waziri, nayo na mambo mengi, maanake tangu juzi tunawasiliana kila sekunde. Tulikuwa wote asubuhi ya Jumamosi, Ijumaa ile, kabla ya hapo Alhamis tulikuwa wote asubuhi, mchana, jioni. Cha ajabu tumeachana saa 10, kenda Mwanza, karudi ananiambia uko wapi brother? Nikamwambia mimi najitayarisha tunakwenda kumzika Sheikh Muhammad. Anambia nisubiri. Vipi? Tumefukuzana barabarani, tumekuja kumzika Sheikh Muhammad. Leo anatoka jimboni, kanitajia jina hata silijui, naitwaje sijui, Kisegesi huko. Anatoka Kisegesi kaja hapa. Mungu nawe atakulipa. Allahu yaalamu haithu yajalu risalata. Mzee Jongo nawe Allahu yaalamu haithu yajalu. Tangu asubuhi tumekuwa wote huko kwa vumbi. Afadhali hata mimi nimeenda kubadilisha kizibaro, wewe koti hilo hilo. Mungu nawe atakulipa. Na wote jamani, mnashukuriwa. Niombe pia kumshukuru kwa shukrani za kipekee ndugu yetu Babdeo. Babdeo Slim, Mwenyezi Mungu naye atakulipa. Mmoja ya watu na tasnia ya kitarika, kijana yule naye yule, habari namna zinavyokwenda. Leo kuna mtu kanipa salamu zako Babdeo, yuko Geneva huko, kaambia bwana msalimie huyo mtu nikija ya kumuona. Kama basi mkubwa, yani toleo la mwisho kabisa hivi. Mungu naye Allahu yaalamu haithu yajalu risalata. Na wote mnashukuriwa pamoja na mimi, wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Muhammad Khamisi, naomba ukae kwenye kiti kwa ajili ya kiama. Allahu a'lam haithu yaj'alu risalatahu. Jongo koti lile lile mpaka sasa bado analo kwa ajili ya madrasa Nur. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri. Sheikh Muhammad Khamisi mlango wa 4, lakini Madrasatul Azhar baada tu pale akitua na nyinyi mnafanya jambo kiasi cha uwezo wenu wa kibinadamu kwa ufupi, ili mengine yaweze kuendelea. Kasida zitaendelea mpaka hapo tutakaposema basi. Bado maulidi inaendelea, haiishi baada ya kumalizika kiama hii. Naam, Ustadh Muhammad Khamisi.